Tuzungumze filamu na Clemenc_Charles.
Mimi ni Clemenc_Charles na hii ni UMG Online. Hapa niko na ndugu yangu Jackson Kabirigi, nadhani wengi mnamfahamu sana kama mwigizaji na director. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa mzee.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana Jackson Kabirigi ni mtu wa namna gani?
Jackson Kabirigi ni mtu wa kawaida tu. Yeah, ni film director, film actor, the same ni producer pia. Yes, kwenye industry.
Cha kwanza naomba nikupongeze kwa kazi ambazo unazifanya na zinaonekana machoni pa watu, lakini jambo ambalo limetuleta zaidi ni kitu ambacho kinakuja mbele yetu, ni series mpya utamthilia trailer ya Mwali. Wewe kama mwigizaji unaizungumziaje hii kazi, mapenzi yako na hii kazi, na Watanzania watarajie nini?
Kwanza kabisa nataka niwaambie Watanzania kwamba Jackson Kabirigi ni moja ya maakta ambao waliwahi kuwa tuseme kipenzi chao ama chaguo lao. Ya, katika moja ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri hadi shabiki anasema ya, huyu artist amenikuna, basi na mimi nilikuwemo. Kwa hiyo nina imani wamenimiss more than 5 years kama sio 7 years kuniona kwenye screen kwa muda mrefu nikiattend. So mimi nawaambia kwenye Mwali kuna kitu kipya na cha tofauti, sio tu kwa kuwa nimeshiriki humo ndani, lakini pia nimeshiriki kwenye kazi ambayo ni stahiki kwa muda niliopotea kwenye industry, afu nikarudi na story ya namna hiyo na kile nilichokifanya mle ndani, basi mashabiki hawatajutia kuiona Mwali. Yes.
Sasa kwenye Huba tunaye Chibu, kwenye Mwali ni tunaye nani?
Kwenye Huba mnaye Chibu, kwenye Mwali mnaye Semindo. Ya, Semindu mwana wa mtawala wa kwanza aliyetukuka kutoka ardhi ya Kandamsire.
Bwana, nadhani maturudisha kwenye ardhi ya Mbabadu huko. Hey. Bwana Jackson Kabirigi, miongoni mwa kazi ambazo na imani wa Tanzania walikukubali na kukupenda zaidi ilikuwa ni kazi ya Home Village. Wewe kama wewe, kazi hiyo bado unaikumbuka?
Naikumbuka sana Home Village kwa sababu ndo project yangu ya kwanza ambayo iliniletea mapinduzi makubwa katika tasnia ya filamu Tanzania, lakini pia ilibadilisha taswira ya mwelekeo wa filamu au aina ya uandishi wa story za Kitanzania kidogo, kujaribu kuleta chachu, kwa sababu wakati naachia Home Village hapakuwa na sinema za horror kwenye industry ambazo zilikuwa zimebamba, ukiachana na sinema za miaka hiyo za kina mabrother kina Msabanzi zile Nsiuka sijui Shumileta. Kwa hiyo kulikuwa kumepita miaka mingi kadhaa hapo katikati hapakuwa na tasnia hiyo ya horror. Kwa hiyo as a Jackson Kabirigi, kwa sababu nilikuwa na dream ya kuwa director na nimeshapata elimu, kwa hiyo nikataka kushow industry what I have. So ndo nika create Home Village kwa kushirikiana na timu nzima ya Timamu Effects mpaka kupata ile product ambayo tuliileta kwenye industry na ikaleta mabadiliko, na vizazi na vizazi viliinuka na kuanza tena na vyenyewe kubadilika na kuanza kutengeneza sinema zenye mifumo ya Home Village. Kama unakumbuka zilikuja sinema nyingi, White Chair, sijui nini nini, One by One, 077. Yeah, hivi vitu vyote vilikuja because of Home Village. Yes.
Baada ya Home Village tukapokea kazi nzuri kabisa ikiwa inaitwa Dr. Max. Nini ambacho kilikuwa kinakusukuma kutengeneza story zenye design hii? Yaani tumeona Home Village, kaja Dr. Max na imani kulikuwa kuna zingine ambazo huenda hazijatoka, lakini imeonekana ni kama ni miongoni mwa fikra ambazo uko nazo kichwani.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja kwenye hii tasnia ya filamu Tanzania. My dream ni kuleta mabadiliko kwenye tasnia. Sawa? Ya, si lazima tufanane kwa kila kitu. Sawa? Yes, kwa hiyo industry kama ukiangalia sinema za nje unakuta kuna watu kuna kampuni zimebase na horror, kuna kampuni zina base na action, kuna kampuni zina base na thriller, kuna kampuni zina base na animation hivyo. So kwa mimi creativity yangu inapenda sana sinema za action and horror. Nikiama kidogo ni adventure. Kwa napenda sana stories za vile dramatical stories, future film nafanya because ni industry na mimi ni filmmaker, lakini ukiuliza mapenzi yangu nitakwambia mimi nikilala nikiamka nawaza horror, nawaza action, nawaza adventure. Ndio aina ya mood of story ambazo mimi na feel ku tell my creativity kupitia huko.
Sawa. Kingine ambacho tunakiona Jackson Kabirigi tunamuona kote, tunamuona kama mwigizaji, tunamuona kama mwongozaji.
Sasa wewe unajiona wapi? Yani unapenda mwenyewe kukaa, bwana mimi napenda nikiigiza au mimi napenda nikiongoza?
Uigizaji ndo nyumbani kwetu. Nimezaliwa kwenye uigizaji. Ya directing ni elimu ambayo imekuja baada ya kupata nafasi ya kusomeshwa na wazungu kina John Raiber. So na unaambia mashabiki zangu kwamba nimerudi nyumbani. Ni muda mrefu nimekaa nyuma ya kamera, nimeshafanya vitu vingi vya kuhamasisha kwenye directing na kuhakikisha tunaisupport industry yetu na kuinyanyua, kuiweka katika level ya kiushindani kwenye technical. Hii hatua nimeifanya. Ukiulizia Jackson Kabirigi kwenye directing, sidhani kama ni mtu mgeni. Mwaliyepo sasa hivi, anayekuja sasa hivi kwenye kizazi hiki na hata aliyekuwepo kizazi cha nyuma, wote wanajua uwezo wa Jackson Kabirigi kwenye technical. So now naona kama wamemsahau Kabirigi kwenye acting. Sasa nataka ni base sasa tena kumrudisha Kabirigi in acting. Kwa kwenye acting kama kulikuwa kume lose, nikirudi nitaongeza chachu na vijana watainuka tena kama ilivyokuwa awali. Ya, unajua ukimwongelea Kabirigi ndo msanii naweza nikasema kizazi cha mwisho mwisho ambacho kimeinua vizazi vingi vya wachanga. Hao tunaona kina Isalito, kina nani, wapo watoto wengi kina, yaani wapo wako artist wengi sasa hivi.
Tuzungumze filamu na Clemenc_Charles.
Lakini wale wote ukiangalia watakwambia, da blaza tunapenda uchezaji wako, da blaza nilikuwa nakuangalia niko shule, blaza nilikuwa nakuangalia niko primary, blaza nilikuwa nakuangalia niko form 4. Blaza wewe yani nafanya mtihani tu. Na ni nyumbani nakutana na movie yako. So ukija kuangalia kwamba nime inspire vijana wengi sana. Alafu wakaja wakati wao wanatoka kwenye industry hawajanikuta. Wanikuta mimi niko nyuma ya kamera za director. Waliumia sana kwa sababu walitamani kupata competition, yani kupata ushindani. So nimeona hicho kilio na nimesema nakifanyia kazi na nimekifanyia kazi. I'm back again.
Unawaandalia nini Watanzania ambao wamemzoea Jackson Kabirigi akiwa katika, una aina ya movie zako ambazo ni tofauti na mtu mwingine akiigiza? Yaani kuna test mtu anaona, ah, huyu ni Jackson Kabirigi. Je, unawahakikishia Watanzania atarudi Jackson Kabirigi yule ambao wao wamemzoea au atakuwa ana njia nyingine ya kuigiza tofauti na ile ambayo watu wameizoea?
Kabirigi wa sasa hivi amedevelop vitu vingi. Ya kwanza kiumri nimekuwa, hata muonekano wa sura yangu hauko sawa na kazi zangu zilizopita. Umri, image ya usoni imebadilika, energy ya nguvu zimeongezeka zaidi, ya akili imeongezeka zaidi, na sanaa ninayoileta sasa hivi kidogo nimeinoa zaidi ya sanaa ya kwanza. Kwa hiyo wataona kikubwa na kizuri zaidi ya cha kwanza. Kwa hiyo wamtarajia Jackson Kabirigi mpya. Ya sio mpya kwa maana kwamba nimebadilika, hapana, lakini kuna minyumbuliko mingi katika uchezaji wangu nimeiongeza, wataiona hasa kwa kuanzia na Mwali, watakutana na swaga za kutosha nyingi sana ambazo zitawafanya wakikaa sebuleni wenyewe wanabaki. Yeah, man.
Kitu kingine bwana Jackson Kabirigi ni kwamba umekuwa nyuma ya kamera na umekaa mbele ya kamera. Je, unayaona vipi mafanikio ya filamu au mafanikio ya sanaa ya uigizaji kwa watu ambao wako nyuma ya kamera na watu ambao wako mbele ya kamera, tukizungumzia wasanii?
Nashindwa kuongelea sana in deep juu ya maisha ya watu walioko nyuma ya kamera na mbele ya kamera kwa sababu ya mfumo wa tasnia yetu. Haijawa balanced sana, haiko fair sana, si kwa watu wa technical wala kwa actors. Yes, kwa sababu distribution yetu bado haiko vizuri. Kwa hiyo unajikuta kwa walioko mbele ya kamera kuna watu walioko na maisha mazuri, lakini si wote. Na kuna watu wako nyuma ya kamera wapo wenye maisha mazuri ila si wote. Yeah. Kwa hiyo ukija nyuma ya kamera utawachambua. Ukija mbele ya kamera utawachambua. Kwa hiyo kiujumla, hacha niliache kwenye mabano kwamba industry yetu bado haijawa balanced kwenye distribution ya kuweza kufanya kwamba kinachopatikana kwenye marketing kikija kwa walioko nyuma ya kamera, tukizungumzia producers, directors na nini, kinakuwa ni kikubwa, kinatosheleza kufika hatua hata kwenda kutenda haki pia kwa walioko mbele ya kamera wote pia waridhike. Yes, kidogo bado tuna changamoto hapo katikati. Kwa hiyo hilo la kulizika kutolizika, nani anapata nani hapati, tunaliacha hapo kwenye utendaji. Kama uko mbele ya kamera unapata, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama uko nyuma ya kamera pia mshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Sasa, lakini kwa jicho la kawaida, je, sanaa yetu inawalipa watu ambao wanatengeneza, tukiwazungumzia wa filmmaker?
Inawalipa kwa kiasi chake na kwa level ya industry yetu ilivyo. Yes. Lakini kama tukitaka kujilinganisha na masoko ya wenzetu, hailipi.
Hata kidogo, ni zero. Lakini tukijilinganisha na tasnia yetu, muda tulioanza tasnia yetu, tulipofikia na mpaka sasa tulipo, basi tasnia inakuwa na inalipa kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Mtaani bwana, kumekuwa na hii kauli kwamba watu, "Oh, Kanumba amekufa na Bongo Movie, Kanumba amekufa na filamu." Wewe kama mwigizaji na umekaa kwenye game kwa muda mrefu, Zairi wa Tanzania wanajua uwezo wako kwenye acting, kila kitu. Wewe hii kauli unaichukuliaje bwana, "Kanumba amekufa na filamu zake"?
Alosema nani? Kanumba amekufa yeye kama yeye. Sawa? Na tasnia ikabaki kazi ya tasnia. Sawa? Aliyekuwa ameshikilia tasnia alikuwa ni Steps Entertainment. Sawa? Leo hii hatuna Steps Entertainment. Steps hakuwa Kanumba. Wala mmiliki wa Steps hakuwa Kanumba. Mmiliki wa Steps alikuwa ni Muhindi ambaye anaitwa Dilesh. Si ndio? Na watu wengine ambao alikuwa anashiriki nao. Steps iliondoka kwenye tasnia. Hatuwezi kusema ilikufa ama ilikuwaje, kwa sababu ilikuwa ni katika sintofahamu. Tulikuwa bado tuna produce sinema zinafanya vizuri, lakini ghafla ikatokea changamoto, migogoro, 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 ghafla Steps ikaondoka. Kwa hiyo kuondoka kwa Steps ndio kifo cha tasnia yetu sisi. Sijui tunaelewana eh? Kwa sababu ilikuwa ukitoa sinema hapa Dar es Salaam leo mpaka saa 9 kesho iko Mbeya, iko Iringa, iko Makambako, iko Njombe, iko Kongo, iko Tunduma, iko Zambia, iko Zimbabwe, iko South, yaani sijui kama unashanielewa vizuri. Lakini kote huko kulikuwa kuna agent wa Steps Entertainment. Alikuwa amejenga maduka more than 30 kila mkoa duka moja moja. Yaani kila mkoa wa Tanzania ulikuwa na agent wake na duka lake. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sinema kuwafikia Tanzania ilikuwa ni hizi. Sinema inatoka leo kila kichochoro ipo. Ulikuwa ukisikia sinema inatolewa leo, mabango yanapigwa Dar es Salaam nzima, kila mkoa unakuta. Ila leo hii sinema zinatoka, unashangaa tu hii na hii sinema na hii sinema zimetoka wapi? Hatuna structure tena, hakuna soko la kuzijaji tena. Lakini Steps ilikuwa ukiona sinema yake imesambazwa na Steps, ujue ni filmmaker na lazima umelipwa hela. Na kweli kipindi cha Steps watu tuliipata hela. Ya, kunyonywa kupo, hakuna industry isiyokuwa na unyonywaji. Sijui umeelewa vizuri, lakini kipo kilichopatikana. Sema hatukujiandaa na mwanguko wa tasnia, hicho ndo kilichotukosti sisi.
Imekuwa mapema sana.
Imekuwa mapema, hatukulijua kwamba kuna soko linaweza likanyanyuka afu likaanguka, ama msambazaji anaweza akaja akatoweka.
Tuzungumze filamu.
Kwa sababu tukisema soko lilianguka la filamu uongo, kwa sababu sinema zinaendelea kufanyika, ila msambazaji wetu sisi aliyekuwa ndo mlishaji mkuu wa sinema zetu kwa Watanzania ndiye aliyetoweka sokoni. Ambaye amekuja kuturudishia kidogo afueni ni hizi TV channels. Hizo ndo zimeleta ahueni. Unaona leo hii wasanii tunapata riziki, producers wanapata riziki, industry inaanza kurudi, makundi yanaanza kurudi, lakini hata makundi ya sanaa yalikufa. Production zinaanza kurudi, filmmakers wanaanza kuwa wengi kwa sababu tayari kidogo kuna soko jingine la TV ambao na lenyewe bado halitukidhi kwenye mahitaji yetu ya ulaji. Producers wako wengi. Umeelewa? Unakuta channel moja labda ina producer 6, lakini kwenye industry tuna producer zaidi ya 200. Umeelewa? So bado tunalia. Kilio changu mimi na rai yangu kwa serikali izidi kutupambania. Ndio tu wapofu, bado kuna vitu wanatuhitaji tuvifanye, hatuvifanyi, lakini watubebe hivyo hivyo, watuvute hivyo hivyo kulingana na tunapotokea. Ya, tuongezewe nguvu, wapige kelele, tupate support za marketing, tupate support za wawekezaji ili soko litanuke, tutoke kwenye level ya kufanya kitu ukiwa unategemea kupangiwa bei na mnunuzi. Tufike kwenye level ya sisi kwamba tukizalisha sinema unaikuwa umeshajipangia mpaka budget ya kuiuza, kwamba aina ya sinema yangu na ukubwa ninaotumia na gharama na nguvu niliyoiwekeza na ninachowalipa watu, mimi nataka nilipwe hivi. Afu yule mnunuzi akwambia okay, kwa hivyo ni sawa, lakini na sisi naomba tufanye hivi kwa sababu na sisi tuna terms hizi na hizi. Mnazungumza biashara. Lakini leo hii unaweza ukafanya product ukafika kwa mnunuzi na kwambia nitakulipa hivi, na ukikataa kwambia sinunui, basi nenda kapumzike, namtaka mtu mwingine. Kwa sababu bado pia ndani yetu njaa bado ziko nyingi, kama nilivyokuambia kwa tasnia haitukizi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo njaa ziko nyingi. Kwa hiyo wewe kama umeshibashiba ukiringa, anaitwa yule mwenye njaa kabisa ambaye hana hata mia, anakuja anapokea na anafanya kazi. Kwa hiyo tasnia changamoto bado ziko pale pale kwa sababu kulingana na kipato ndo kinacholeta hiyo situation, lakini end of the days Soko linakuwa kwa namna moja ama nyingine, japo kwa utaratibu sana, ila tunakuwa.
Wewe kama filmmaker, utengenezaji wa hizi feature film kwa Kitanzania unaweza ukagharimu kama shilingi ngapi? Yaani feature film Tanzania inaweza ikatengenezwa kwa gharama gani?
Feature film, unajua tuna feature film under Tanzania, tuna feature film under the international market. Sawa? Ujue feature film sisi kwetu ambao ndo tunaiita hii, nimetumia budget nzuri, nimefanya vizuri sana. Mimi nimefanya project inaitwa Mdundiko. Sawa? Hiyo ndio feature film niliyoifanya ikachukua tuzo California. Nimetumia milioni 48. 48. Sawa? Nikaenda vile kafanya vizuri na kadhalika. Leo hii tukifanya feature film za budget ya standard kwa hizi TV zetu za hapa, walau at least 10 millions. At least 10 million. And at least 10 million unaweza ukafanya project.
Na hiyo unaenda kupitch idea au unapeleka kazi ikiwa tayari imekamilika wanakupa milioni?
Hata ingelikuwa yaani inamaanisha budget ya kuiandaa hiyo project sio unacholipwa. Sasa ukinipa milioni 10 na naenda kufanya project kwa milioni 10 na make nini man? Hakuna faida. It means nikifanya project kwa budget ya milioni 10 nitakutolea content ambayo inakuwezesha wewe kunilipa milioni 30 na unaona ina haki, kunipa milioni 10 na unaona, kunipa milioni 20 na unaona ina haki. Ila ukisema nipe 10 nitaenda kufanya kazi ya milioni 2 ili na mimi nipate faida. Ukisema nipe milioni 1 nitaenda kufanya kazi ya 150,000 ili bado nipate faida. Kwa unaona hapa, so feature film walau umetumia budget ndogo kufanya sinema nzuri ni milioni 10 kwa kibongo hapa. Ya, lakini sinema ambayo inaitwa sinema inaweza kaenda sehemu ikatazamika, lazima ucheze na 20, 20 something, 30 hivyo. Ukienda huko kwenye milioni 100 na maana unataka kupindua kijiji ukifanye kuwa mji. Yes.
Unaiona wapi tasnia ya filamu kwa miaka 5 au 10 mbeleni? Kwa sasa hivi ambako tumeenda tunaona kuna series nyingi nzuri, vijana wanakuja wapya, wanakuja na idea mpya, teknolojia nayo inazidi kubadilika. Wewe kama mtengenezaji wa filamu, ukiwa kama mdau, unaichukulia wapi tasnia huko inakoenda?
Tasnia inabadilika na inakuwa. Kwa hiyo miaka 5 inayokuja naiona mbali, kwa sababu sasa hivi tayari zipo channel ambazo at least zinathubutu kutoa budget. Zipo, si zote. Zipo at least zinatoa budget kuanzia 20 millions. Sasa hizo tukizizingatia producers wenye malengo ya kufanya kazi zenye mabadiliko, alafu wakawa wanatupa zile 20 millions ama hizo dola 10,000 zao, alafu mtu unaizingatia unatoa kitu kinacholingana na ile dola 10,000, inaweza ikapelekea siku kumwambia yule mtu aliyokupa dola 10,000 kwamba unajua ukinipa dola 30,000 nitakuletea maajabu, na mtu akakuamini. Kwa hiyo kwa wale maproducers ambao wanapata nafasi ya kupata wawekezaji ama channels za kuwapa budget nzuri, wajitahidi kufanya kizuri ili kiendane na kile walichokitarajia kukipata kwenye demand zao wawekezaji. Itatusaidia kujikuta sasa tasnia inabadilika. Kwa sababu mwekezaji akikupa milioni 10 ukaenda kufanya sinema milioni 3, hiyo ni source ya kumharibia mwenzio. Siku akipata mwekezaji atamwambia, nyinyi hata mkipewa milioni 100 mnachowazaga ni kushibisha matumbo yenu, creativity mmeweka pembeni, hamna kitu. Mtu anakupa milioni 10 anakuja kushangaa movie imefanya milioni 1.5.
Kwangu kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambazo umezifanya kuziongoza, ikiwa Mama Kimbo na Chini ya Kapeti. Tukianza na Chini ya Kapeti, wewe kama director, kuanzia kwenye production mpaka ilipofikia, ni kitu gani ambacho unazidi kukikumbuka na response ambayo umeipokea kutoka kwa watu?
Kitu ninachokumbuka ni sio kukumbuka, bali kitu ambacho naweza kukifanya ni kuwashukuru Watanzania walioipokea Chini ya Kapeti kwa nguvu kubwa, wakiamini kwamba aliyefanya Mama Kimbo ndo huyu huyu, ina maana bado hajaharibu na ataendelea kutupa kitu kizuri. Ya pili ni washukuru mashabiki zangu pia ambao walioipokea Saluni ya Mama Kimbo, kwa sababu ilikuwa ndo series yangu ya kwanza katika kazi zangu baada ya kupotea kwa muda mrefu kwenye upande wa directing. Yes. Kwa hiyo na mshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hii hatua na kwa kazi ambayo nimeifikia. Yes, kwamba watu waliona Mama Kimbo imefanya vizuri, Wakaweza kuamini kwamba Jackson Kabirigi hajaishiwa, hajapotea, still bado ana uwezo mkubwa wa kuweza kuleta mapinduzi kwenye tasnia, na nimewachanganya, Mamakimbo imewachanganya. Hii ni mara ngapi sijui inarudiwa sasa hivi. Unajua eh? Yes, Chini ya Kapeti pia tumefanya vizuri msimu wa kwanza, lakini nikawa nimepata changamoto ambayo ilinifanya nishindwe kuendelea na mkataba wa misimu mingine, nikaishia msimu wa kwanza, nimemwachia Christina ndo anaendelea.
Yeye anaendeleza kuwa kama director.
Yes. Nyingine. Ila mimi nimeishia msimu wa kwanza Chini ya Kapeti.
Kuna kazi nyingine ambayo sasa hivi unaendelea kuidirect tukiachana na hizo?
Kazi inayokuja iko, tunasema iko under carpet. Yaani kama unavyoona Chini ya Carpet, pia na hii kazi inayokuja iko chini ya carpet pia. Ya, kwa sababu sijataka kuiongelea zaidi kwa sababu ni product ambayo bado iko kwenye maandalizi. Lakini soon as impossible nita introduce kitu kingine kikubwa more than hivi ambavyo imeshashuhudiwa. Yes.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu Jackson Kabirigi.
Yes.
Bwana, hapa nilikuwa na Jackson Kabirigi, ni miongoni mwa waigizaji wazuri na madirector. Amefanya vizuri zaidi sana toka huko nyuma na mpaka sasa anaendelea kufanya vizuri. Oktoba 29 tunakutana na kazi yake mpya kutoka kwa director Lamata ambayo inaitwa Mwali. Usiikose.
Tuzungumze filamu. Ni Clemenc_Charles.